Tunakubless exclusive interview na diwani mtarajiwa wa kata yetu ya Manzese.
Nataka niwaahidi mshikamano huu nitaushikilia moja kwa moja mpaka tunakwenda kurudisha bendera ya Chama cha Mapinduzi ndani ya kata yetu ya Manzese. Kijana wenu Ally Ibrahim Bakari nipo ngangari na ninaahidi kushirikiana nyinyi bega kwa bega, nyumba kwa nyumba, ili twende tukashiriki uchaguzi kamilifu, lakini niwaombe twendeni tukafanya uchaguzi kwa amani.
Mimi naitwa Ally Ibrahim Bakari, ni mkazi wa Manzese na ndo mteule wa Chama cha Mapinduzi kuwania nafasi ya udiwani kata ya Manzese.
Nini hasa kimekusukuma mpaka ukasema kwamba hapana, mimi time hii imefika, na kama kijana mwenye nguvu pia naipambania nchi yangu na upambania mtaa na ipambania kata, kwamba nahitaji nafasi hii ya udiwani? Tueleze hapo.
Kwanza ni katika kuondosha ile dhana ambayo wanaamini kwamba vijana hawawezi. Vijana wanaweza na vijana ndio chachu ya maendeleo. Kwa hiyo mimi nikasema nijikite kwenye Chama cha Mapinduzi, tumeanza mbali. Nafika nafasi ya kura za maoni, nikachukua fomu ya kugombea nafasi ya kura za maoni za udiwani. Nashukuru Mungu nimeshinda kwa kishindo kikubwa sana.
Okay.
Kwanza nadharia ile nimeanza kuiondoa baada ya ushindi tu wa kishindo, kura 805 kati ya 900 sio mchezo.
Ah, hongera sana.
Nashukuru sana. Chama cha Mapinduzi kwenye kura za maoni wanapiga watu wengi sana. Na chama chetu kimebadilisha katiba ya upigaji wa kura. Wanapiga mkutano mkuu kata ambao wanakuja mpaka mabalozi na zile kamati zao. Kule utawakuta kuna wazee, wakongwe, kuna vijana, kuna wajane, kuna watu mbalimbali mpaka walemavu. Lakini wote wamekwenda kumchagua Ally Ibrahim Bakari. Kwa hiyo utaona namna gani kwamba watu wameniamini. Manzese nzima imeniamini.
Makubwa yamefanywa na mzee wako au Mheshimiwa Manumbu, wewe unaenda kupokea hichi kijiti Mungu akipenda. Tunataka kuanza na lipi hasa? Unasema kata yangu ya Manzese nikipata hii nafasi pale naona kama kuna changamoto.
Kwanza kuwaleta watu wamoja. Kwa sababu tunaweza tukawa tuko pamoja lakini sio wamoja. Pamoja na wamoja ni vitu vile tofauti. Tunakwenda kuunganisha chama na serikali, tunakwenda kuunganisha wananchi na vyama pinzani. Kwa maana yake unapozungumzia wananchi, maana yake ni vyama vyote. Sisi wote ni wamoja. Sibagui na wala sitachagua. Uwe ni chama pinzani, uwe CUF, ACT, uwe nani, lakini tunapokuja kwenye swala kuongoza, wote tunakuwa kitu kimoja. Kwa hiyo hicho ni kipaumbele changu cha kwanza. Lakini kipaumbele changu cha pili ni kwenda kuanzisha kamati ya maafa ama kamati ya msaada. Unavyoona hapa, mimi ni mhanga wa kuunguliwa janga la moto katika nyumba yangu.
Aise, ilikuwaje hiyo mkuu? Unaweza ukatuambia kidogo kwa uchache sana?
Kwa kweli nikizungumza naweza nikatoa chozi kwa sababu Kwa sababu hilo limenikuta mimi.
Pole sana.
Sasa sikuambii wapo wangapi ambao wamekutwa na hilo jambo. Je, ni nini kimefanyika? Sasa mimi napoingia pale ninakwenda kuanzisha kamati ya maafa na kamati ya msaada ambayo itakuwa iko chini ya mheshimiwa diwani wa kata ya Manzese, lakini pia itakuwa ni chini ya wenyeviti wa serikali ya mtaa. Kwa maana gani? Kamati hiyo itashughulika na mambo mengi. Moja ni majanga ya moto, lakini mbili itashughulika na wajane, lakini tatu itakwenda kushughulika na watu wenye uhitaji maalum. Hapa nazungumzia walemavu wa akili, walemavu wa viungo. Na kiukweli nimetembea Manzese nzima, ninayo akidi ni wangapi ambao wana uhitaji wa vitu maalum. Mfano, nilipokuwa mjumbe wa kamati ya siasa ya kata Chama cha Mapinduzi, kabla sijachukua fomu, nilikwenda kutembelea kwenye familia moja ambayo ni mama na mtoto wake. Mtoto ana miaka 11, lakini ukimwona kama mdogo, muda wote yupo kwenye mgongo wa mama, ana uhitaji wa wheelchair. Nikaona kwa nini mimi nisifanye, na mimi ni kiongozi wa chama. Nikawajulisha uongozi wangu wa chama, tukashuka kwa yule mwananchi, tukaenda kupeleka tayari tabasamu kwa mtoto na mama. Tumempelekea wheelchair na sasa anaitumia vizuri. Nikaona hapana, huyu ni mmoja. Je, ni wangapi wapo ndani ya kata hii? Nani wa kuwasemea? Nimejitosa, ndio maana nimechukua nafasi hii.
Tumepanga kufanya nini wewe kama diwani kuhakikisha elimu na watoto wote ambao labda wapo majumbani hawajafika bado shule au wazazi wamewaficha kutokana na changamoto mbalimbali, labda wana mahitaji maalum. Umepanga kufanyaje kuhusiana na swala zima la elimu ili kila mtoto wa kata ya Manzese anapata elimu bora sawa na watoto wengine?
Kwanza nataka niwaambie uongozi wangu mimi hautakuwa uongozi wa mabavu, utakuwa ni uongozi wa ukarimu, lakini wa kuelezana. Mimi ni kijana, kwa hiyo nataka niwaoneshe watu kwamba ujana mtu ana uwezo wa kuutumia kwa namna gani kuleta chanya hata katika masuala mazima ya elimu. Kata ya Manzese tunataka tuondoe ile nadharia kwamba shule zetu hazifaulishi. Hapana, shule zetu zinafaulisha na tunachohitaji sisi ni umoja wetu. Tutaweka miundombinu mizuri katika moja ya shule zetu. Kuna shule moja ina uzio, tutakwenda kuweka kipaumbele ili kwanza uzio upatikane, ili watoto wasome wakiwa katika hali ya usalama na amani.
Uzio ni sehemu ya usalama na amani, lakini afya ya mazingira ya shule yenyewe pia itamsaidia mtoto kuweza kukua kielimu. Kwa hiyo tunakwenda kuweka mashindano ama ushindani wa kielimu katika shule zetu zote. Tunahitaji motisha tu, ni motisha tu. Wanafunzi wapo, walimu wapo, nini sababu ya kushindwa? Hatuna sababu.
Sawa sawa.
Tutaenda kuliweka vizuri hilo
La kuwaambia wananchi wako wa kata ya Manzese, lakini pia wananchi kwa ujumla, una lipi la kuzungumza, hususan tunaenda mwezi wa 10 kwenye uchaguzi mkuu wa marais pamoja na madiwani, wabunge, vitu kama hivyo?
Kata ya Manzese tumebarikiwa na mitaa 10. Ni kata ambayo kubwa sana, na Mheshimiwa Rais ameleta fedha nyingi katika kutekeleza miradi hapa. Mimi nilikuwa mjumbe wa kamati ya siasa kipindi kile, nafahamu miradi hii. Tunaona kuna soko la Bakhresa ambalo linagharimu takriban 1 point something B. Hicho ni kitu kikubwa. Madarasa yamekamilika katika shule zetu zote za Manzese. Kwa hiyo ni wakati sasa wananchi wa kata ya Manzese wasije wakapotoshoka na swala zima la kusema no reform no election. Hakuna kitu kama hicho. Twendeni tukajitokeze tukapige kura, na kura hizo ziwe ni katika haki na amani. Amani, bila amani tutapoteza kila kitu. Bila amani hakuna maendeleo, bila amani hakuna uchaguzi. Twendeni kwa tukaidumisha amani yetu na tukafanye kupiga kura kwa uadilifu na kwa amani, na si chama kingine, ni CCM peke yake, Chama cha Mapinduzi peke yake.
Chama cha Mapinduzi.
Hakuna chama kingine ambacho ni nadhifu na kinafanya kazi.
Sawa, sawa.
Hakuna chama kingine zaidi ya CCM.
Sawa sawa. Basi mimi nikushukuru sana kwa time yako Mheshimiwa Diwani.
Nashukuru sana.
Hongera sana kwa majukumu.
Ubarikiwe sana, nashukuru sana.